Na mtazamaji, hivi ndivyo hali ilivyokua Nairobi alikokuwa mwanahabari wetu Melita Ole Tenges. Tazama.
Kufuatia makabiliano makali kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji, baadhi ya waandamanaji walipigwa risasi katika barabara hii ya Parliament Road. Waandamanaji walifika katika barabara hii baada ya kuwazidi nguvu maafisa wa polisi na baadaye walipata nafasi kuingia katika bunge la kitaifa na hapo palichimbika. Waandamanaji, wanahabari na maafisa wa polisi walijeruhiwa katika vuta ni kuvute. Hali ya mguu ni ponye ilishuhudiwa mchana kutwa katikati mwa jiji la Nairobi.
Wameshoot mtu pale, wameshoot.
Makabiliano makali zaidi yalishuhudiwa nje ya mahakama kuu kabla ya waandamanaji kuwazidi maafisa wa polisi nguvu na kuingia katika barabara ya Parliament Road. Uharibifu ulioshuhudiwa ni pamoja na kuteketezwa kwa magari ya maafisa wa polisi ikiwemo lori iliyokuwa nje ya bunge la kitaifa na vilevile gari la polisi lililokuwa katika majengo ya GPO. Maandamano ya siku ya Jumanne haikuwa tu maandamano bali ujumbe kutoka kwa waandamanaji kwa serikali. Je, Rais William Ruto atatega sikio? Melita Ole Tenges, NTV, nikiwa nje ya majengo ya bunge, Nairobi.
Na mtazamaji, katika maandamano hayo ya amani basi hakukukosekana vurugu, manake wapo ambao ni wahalifu walioingia hapa jijini Nairobi na kutekeleza uharibifu mkubwa kunradhi. Taarifa ambazo tumezipokea na picha za hapo awali ni kwamba maafisa wa polisi walikuwa wanaendelea kupiga doria. Mtazamaji, hapa ni mwendo wa saa 1 kamili hivi ambapo maafisa wa polisi tayari wameingia maeneo mbalimbali kupiga doria kuhakikisha kwamba hakuna uhalifu ambao unaendelea zaidi, huku wafanya biashara mbalimbali ambao biashara zao zimeharibiwa, mtazamaji, wakiingia jijini kuweza kuhifadhi kilichosalia katika maduka yao ya biashara kama unavyotazama kwenye runinga yako mtazamaji. Hivyo basi hali ni kama hivyo, na ni kwamba maafisa hawa polisi wataendelea kushika doria katika sehemu mbalimbali hadi wakati ambapo usiku basi utakuwa unaingia kabisa kuhakikisha kwamba hali ni shwari hapa jijini Nairobi.